Na Chioma jamani, vita yao bado
Weyo!
We!
Pom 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 pom.
mbichi, vita yao bado kubwa, bado mbichi. Yani maswala ya kukopa milioni
Mama. Yeah.
Mama.
41 kwa Chioma kukopa milioni 41, si amekopeshwa na Kadada?
Hiyo mikopo anapata wapi?
Kadada.
Yani
GSM Kadada.
hivi
Kudadadeki.
Kadada unamkumbuka?
Kadada,
Tahiri.
Unamkumbuka?
ngoja kwanza.
Tahiri.
Yule
Kwa hiyo Kadada pale
Unasemaga tahiri.
tajiri, tajiri.
subiri. Kwa hiyo pale Kadada mwenyewe alikuwa amekaa anajua kabisa ile hizi pesa nimemkopesha Chioma,
Na zitarudi.
Yaani iko hivi.
kwa hiyo ndo ananitunza na atanirudishia.
Sasa hapana. Damai, yani inavyosemekana kwamba Chioma alikuwa na matatizo hadi nyumba yake kufikia kuwekwa bondi.
Oh, maskini.
Umenielewa eh? Nyumba yake ilikuwa pale.
Binadamu tumeumbiwa matatizo.
Kwa hiyo katika hali ya kutaka kuikomboa nyumba yake ndo akamfuata Kadada.
Kadada.
Kadada ndo kumwazima ili sio bure kwamba gari yangu hii naihifadhi hapa, naomba niazime kiasi cha pesa, ndani ya mwezi mmoja nitakuwa nishapata hela nyingine.
Yes.
Sasa bahati mbaya ukaja mkopo juu ya mkopo. Maana nasikia mpaka TV ya chumbani mama, TV ya sebuleni mama.
Mtume ya Rabbi.
Mkopo wa benki alikuwa anaufikiria tena, alienda kukopa benki si benki gani?
Mwenyezi Mungu atunusuru mimi Kwisa jamani.
Yaani mambo alikuwa ameingiliana vagalu vagalu, na ndio maana hela ikaenda kule. Tuendelee mama.
Basi ndio hivyo, inaonekana kabisa kwenye shughuli mara gari la Chioma linanadiwa kwamba ndo amekabidhiwa Maria Mchozi na Kadada.
Na sababu kubwa ya Kadada kupelekwa Mariam Chozi baada ya kudai sana pesa zake kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote na kuamua ile gari ampelekee mhasimu wake Chioma ambaye ni Mariam Chozi.
We.
Tunafahamu wengi hawapatani, miaka nenda miaka rudi.
Sasa Chozi atakuwa na milioni 41 kulipa.
Kampa tu uzee. Wewe VH kuuzia sare ya shughuli kweli? Si dharau hizi.
Wewe hivi ndo aliuzia sare?
Yaani alipeleka, si unajua lile unafungua bonnet unaweza kuweka viatu, unaweka. Sasa limefunguliwa lile bonnet, mziki unapigwa, sare limejaa, watu wananunua pale kabisa.
Acha. Lina masare. Ah, dharau.
Lakini kuna habari zinazosemwa kwamba
Ubunifu.
Ubuni.
yeye mwenyewe Chioma akiulizwa gari lake liko wapi, mwenyewe hujibu kwamba gari lake amemkodisha mbunge
Watoto watemeke.
Mama.
Hey!
na kwa kila mwezi anapokea milioni 10. Haikuishia hapo, Kadada bado anadai milioni 41 yake.
Huyo mbunge mbunge gani? Ah, jamani.
Mbunge huyu wa Tanzania wa Kenya.
Eti mnawasingizia ufisadi hao wabunge sasa kwenye kwa staili milioni 10
Sengine wananani wote. Hebu waacheni wako katika wakati mgumu wa kujitetea
Mwacheni Chioma jamani.
wa kujitetea kwa wananchi.
huko kwa wananchi.
Mbona Chioma mwenyewe hana neno?
Kutwa hapo mabungeni wanajitetea kwa wananchi. Mbunge gani wanakodisha gari kwa milioni 10?
Milioni 10
Chioma mama, kwani imekuwaje mpaka ameingia sekeseke na Mariam Chozi?
Kwanza
Vipi, tatizo nini?
ni nini?
Huyu hapa Chioma anazungumza.
Na ngoja nikwambie kitu, ukishakuwa mama, ukishakuwa na jamii na kuangalia, lazima sana uwe na stakafiru.
Ndio.
Kuna vitu vya kumshawishi mtu hata kama alikuwa hakupendi, aidha anakupenda, azidi kukupenda. Mimi na imani hao hao walolikwa na wasioalikwa ndio walopeleka taarifa kwa huyo mama. Kwani kuna ligi hapo unaiona, kuna ligi limetumika au nguvu yoyote Maimartha? Wewe unaona hicho ni kitu kizuri?
Maskini kaongea kwa huruma Chioma.
Kwa huruma kubwa sana. Pole Chioma. Unajua matatizo yanamfika kila binadamu. Tusichekane, wasema tusizikiane.
Ni kwa wakati tu.
Tusidhikiane.
Hilo neno gumu. Wewe usimdhihaki, of course.
Usimdhihaki mtu. Yes.
Yes.
Aisee, ni mbaya sana.
Mbaya.
Lakini wakati huo huo, wakati tumetoka kumsikiliza Chioma, tulimtafuta Mariam Chozi wiki hiyo hiyo ambayo tayari ilikuwa imeshasemekana kwamba gari yeye anauzia sare, ambayo sasa nikwambie ndio tumesema shughuli yenyewe ndio leo.
Kwa kweli.
Shughuli ni leo hivi ninavyozungumza sasa hizi saa 1 hii huko Temeke mambo waya waya, mambo lele lele, mambo juu juu.
We! Panawaka moto.
Huku naye Mariam Chioma sasa baada ya gari yake kwenda kuwekwa kuuzwa sare, na yeye akasema kauandaa leo hii Ijumaa ya leo muda huu, huku Mariam Chozi ana ukumbi wake na Chioma pia ana ukumbi wake na watu wake.
Ndio. Leo tunapozungumza hapa. Mama! Gonga meza!
Kwa hiyo ukilirusha huku mimi nami nakurusha huku.
Vita nzito jamani.
Ukiingia na mdoli huku mimi naingia na kinyago huku.
Kuna dadeki.
Kwa hiyo yani wiki ijayo tutawapa mrejesho wa shughuli zote mbili kwa sababu tumealikwa kote kote.
Mkubwa sana. Ndio. Sasa nikwambie hivi, mtu kamsikilize kwanza Mariam Chozi. Jinsi ambavyo tulivyomfuata ghafla bin mvua ICU, kama mnavyojua tuna mbambamba shengesha zetu hizi hapa kwa Mariam Chozi.
Alikuwa hajui lolote.
We!
Tajiri Chozi, Tajiri Chozi, mama mwenye jiji lake.
Mariam Chozi!
Yes, mama mwenye jiji lake.
We, we,
Wow, unakimbiaje?
we.
Ah, Tajiri Mabruki.
Sio mtu mzuri huyu.
Sio mtu mzuri kabisa.
Sio mtu mzuri kabisa. Mariam, Mariam, sisi ndugu zako bwana.
Mama ya Prado, mama V8, V8 wewe.
Wewe kwanza liko wapi Prado letu? Sijui V8 jamani liko wapi? V8 liko wapi? Mariam. Eti.
Mariamu, Mariamu ndugu wangu. Ye anashengesha vibaya mno.
Anashengesha huyu.
Mariam, mamu Mariam Chozi.
Mariamu siku zote alikuwa anasubiri ndugu yake.
Tumfuate nani?
Kadada. Twendeni.
Kadada.
Kadada huyo.
Twendeni, mimi nampigia hapa.
Kweli?
Kweli.
Twendeni kama
Haya mpigie.
Hebu mpigie, mpigie.
msinichukue naingia kwenye gari.
Basi roho yako kwatu.
Ah, sawa, ingia kwenye gari. Mbona kama unawanga?
Wapi sasa na wewe Mariam? Hebu usitufanyie hivyo. Kwa hiyo ndugu yenu mkamfanyia vile jamani Mariam.
Mariam. Hebu na ubuyu kwanza mpigie jamani, ubuyu una alafu mjamzito eh?
Anaingia kwa gari letu haya.
Ushakuwa mjamzito.
Mama, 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 mama.
Jamani
Sasa Mariam, ndugu yenu ndo mkamfanyia vile kiroho mbaya mbaya.
Mariam, subiri kwanza. Kafanyia nini?
twendeni kwa kadada, ndo mimi pale shughuli nimealikwa. Twendeni kwa kadada
Ah, sasa aliyekuwa anauza sare ni nani? Si wewe.
Sikadada, subiri niambie.
Lakini shughuli ya kwako wewe.
Kanifanyia.
Acha ufurahie.
Akakufanyia.
Hivi alikabondi shilingi ngapi ile gari?
Nisifurahie, unavyoona usingefurahia.
Ningefurahia ndugu yangu.
Pale ukumbini nimetoka karibia na 2,500,000 kwa ajili ya kuuza sare tu.
Wewe
Kanunua na watu wake. Kwa nini sifurahie?
La lazima.
sare shilingi ngapi sare moja?
Sare kukauza tumeuza 50,000 50,000. Subiri nikwambie.
Kwa hiyo kashalitoa.
Hebu mpigie kadada kwanza yuko wapi?
Usinichukue.
Hiyo haina shida, huyo hata akuchukui.
Hiyo haina shida, wewe endelea shughuli zako bwana.
Bondi kashalikomboa gari ndugu yetu.
Jamani, mpaka dakika hii huu mzigo upo kwenye deni, umekaa muda mrefu, aliyetoa hela kachoka, kaamua kufanya lolote jambo. Tarehe 13 jambo anakabidhiwa chozi rasmi, ataenda kulipwa chozi ili lije. Kadada unalana. Kaweza. Wewe weka vitu tusindikizie. Kaweza. Tuchimbiwe. Chozi anamiliki V8 nyie.
Shoga yako mmejua kumuweza shoga yako.
Jamani.
Akiafunge shekindi atajuta.
Sasa huyu Chioma jamani, mbona kama mmemkomesha? Yaani kama vile
Mmempikia zulia la 18,800 ambayo chumba chenyewe hakitoshi.
yani.
Subiri nimpigie simu kadada ili kipindi kiende vizuri.
Haya, mpigie kadada. Sawa, mpigie.
Hebu mpigie kadada, maana mama
Uulize kwa wapi ofisini kwake itakuwa pale.
Sawa, mpigie.
nasikia acha alie kule alipo.
Wewe nimsaidie, sangine anko naye atanipenda.
Hivi ndo kaja nao ubuyu.
Kaja nao.
Ah, kweli mjamzito. Hongera.
Anapenda mpaka anapenda tena.
Asante, kwa nini sipende kuzana kizazi nacho?
Wangapi huyu anakuwa?
Wanne.
We.
Shida zake.
Kweli kizazi unacho.
Kizazi nacho, anatembea nacho.
Naambie ndugu yangu. Poa, uko wapi tajiri?
Mimi niko ofisini hapa, kuna kitu kidogo nafanya Chanika, nikitoka ndo nijue ratiba.
Nikajua labda uko hapo nani kwenye godown lako hapo Buguruni.
Tumsikie.
Naye poa. Na mimi kaniambia hivyo hivyo. Aya, sawa.
Huyo kadada huyo.
Kadada anafanya stoku Chanika vitu vyake kwenye magodauni yake. Ila
Kweli tajiri kweli.
wewe unajua tajiri uongo wewe.
Wewe.
Kadada.
Anakuja alafu mjini kuna mfuata mwenye akupapatiki kama Mwafula.
Mmechambwa na Mariamu Uswazi. Nyinyi si familia moja nyinyi. Mbona kawageuka tena Mariamu naye aeleweki?
Hivi mmeviona, mmeona salamu za Mariam Uswazi?
Kawaita wanafiki wote.
Mnajifanya watoto wa mjini, watoto wa mjini wakina Director Joan.
Mimi mtoto wa mjini hivyo eh.
Wakina Mboni Masimba.
Mnafurahia vipi matatizo ya wenzenu?
Mimi nina nini mpaka niwe mtoto wa mjini unaona?
Waswahili wachawi.
Mimi mdananda tu.
Maana mara ya kwanza alikuwa soga kidogo kidogo alikuwa anakusupport.
Huyo Mariam Uswazi.
Na shangaa kageuka.
Eti.
Jamani, kumekucha. Nilikuwa nataka niweke hivi nije saa 7 ndo nichukue video, nimeona nirekodi sasa hivi. Mimi si ndani leo nimeona Mariam amesema, Mariam Chozi amesema mimi naingilia maugomvi. Mimi siingilii ugomvi, mimi nawashangaa na kuwaambia ukweli bila unafiki. Kwa jinsi ushoga wenu ulivyokuwa bene bene, mkenda kutunzana hivi. Chioma akigombana na mtu na Mariamu mgomvi wake. Si yani mlikuwa hivi. Hata kama mngefikia kugombana, kwanza nyinyi hamjagombana bwana wewe. Nyinyi mmegombana, mmerushiana maneno. Nyinyi mnalomba, mmerushiana maneno, mlikuwa mashoga ambao kila mtu amwadimai mwenzie basi. Nyinyi mmegombana nyinyi. Mimi kilichonifanya niingilie zaidi, huwezi kushangilia mtu kuanguka. Mimi ni muhenga jamani. Sitaki kumtolea mfano mtu yoyote, mimi mambo ya unafiki unafiki siyatakagi.
Kuna mtu anataka mali yake iuzwe? Angekuwa anataka mali iuzwe asingekuwa nayo. Wewe mbona una V8 kama rais? Wewe V8 mbona una kama rais? Yako V8 iko wapi? V8 gari bwana. Mimi mwenyewe uwezo huo tu sina. Mwenyezi Mungu akinifikisha nataka niwe nalo niliburuze. Vya unafiki navyo siviwezi bwana wewe. Kuogope nani? Unaambiwa tu kweli, wewe ni wa kuambiwa.
Sasa wewe nani Mariam Uswazi shoga yake Nicole nakuuliza. Lakini alivyokuwa anadaiwa kwa mbona aliingilia? Nakuulize. Mariam kila jambo la mtu anaingilia tu.
Kama Nifa.
Juma. Leo anaweza kwa upande wako, kesho kwa upande wa Kusa. Sio shida zake.
Imradi ya trend au?
Sijui mwenyewe.
Kwamba kachori zimemshinda kuuza.
Saidia nini?
Anauza miguu ya kuku.
Sababu hela anayo. Maana tukisema ana hela uongo, hela anayo. Anapenda tu kuongea, ni ndio kiema chake.
Huruba yake kuongea.
Lakini sio kwamba alikuwa anawashauri ukweli kwamba anavyosema kwamba mnajifanya watoto wa mjini.
Umri huu mimi nashauriwa nini? Umri huu niliokuwa nao mimi nashauriwa nini?
Vita ulivyopitia.
Mimi nimepita milima na mabonde, sasa hivi unashauri kitu gani? Huna cha kunishauri mimi.
Vya unafiki navyo siviwezi bwana wewe. Kuogope nani? Unaambiwa tu kweli, wewe ni wa kuambiwa. Mtu kwa vile alivyokuwa na vile mlivyokuwa, hata kama yeye anakusema, hata kama yeye anakuloga, hata kama nani, mtajuanaje kama mnalogana, unalogwa kama na wewe sio mwanga, nyinyi wote wanga. Mkigombana kidogo tu mambo yashaenda ICU, mkigombana kidogo tu mambo yashaenda mitandaoni. Watu wanagombana, watu wanamagombana kwenye makampuni huko.
Sijawahi kumwadafia mtu. Sijawahi kunyimwa na neno la mtu yoyote. Mimi maisha yangu, yani mimi atakayenyima la bwana wangu.
Basi.
Mahusiano yangu ndo atanyima, lakini kwanza naweza kukasirika. Lakini mimi mtu, mimi mwenyewe mbona nakwaza watu? Sio matatizo yangu. Mimi ukinikwaza mimi nakukwaza.
Nakazana.
Maisha mengine yanaendelea.
Mariamu, ndoa yako imefungwa muda mrefu kama sijakosea, Ramadhani.
We.
Visanga vilivyotokea watu wakaanza kukuhesabia, ataachika leo, ataachika kesho, ataachika kesho kutwa, mpaka leo hii unataka kutuletea anko. Jamani, kwa huyo huyo
Bwana we.
inavyosemekana kwamba daktari Maimartha amemrekodi mpaka mama mkwe wako.
Ah, Juma.
Na mama mkwe wake
Eti.
Kama kodi mama mkwe wangu.
Anauliza kwa nini alikuja kufanya vurugu kwenye shughuli yako na mwanao hataki, inavyosemekana kwa
Aposti aone. Atakijua cheo chake.
Wewe.
Atajua cheo chake.
Mwambie aposti.
Lakini maya haogopagi kitu.
Ndio vizuri.